Siri kubwa ya maisha ni kutafuta hatma ya maisha yako na kuiishi. Kwa mara nyingi tunapochagua kufuata ndoto zetu na kufanya kile kinachotupendeza ama kile tunachoweza kufanya, tunaruhusu ndoto zile kukua na kubadilika na sisi. Kumbuka kwamba ndoto huzaa ndoto. Kwa hivyo, ziweke hai na ukaweze kuzifuata kwa makini na nguvu zako zote. Bwana Isaac Njogu ni mtu aliyefuata na kufanikisha ndoto zake kama mwanapolisi. Kama ilivyodhihirika siku ya kusherehekea kustaafu kwake mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024. Sherehe hii iliwaunganisha watu mbalimbali, baadhi yao ikiwa viongozi, watoa huduma kwa jamii pamoja na wafanyakazi wenza wa Bwana Isaac Njogu. Wengi walimbandika sifa nyingi na kusema mengi kuhusu kujitolea kwake kwa dhati kuhudumia jumuiya ya mtaa wa Uthiru kwa kurejesha na kudumisha amani.
Na hapa yote ni Mungu. Tunashukuru Mungu, tunasema muendelee kushikilia Bwana Simotwo hivyo hivyo, ndio area yetu iwe safi.
Trustworthy, somebody you can depend on. Unaweza kumconsult na hata kuadvise accordingly.
So my child is alive and recovering well because of you, Afande.
Huwa tunampigia simu tunamuuliza hapa kuna ndanga aje. Kwa hivyo ni kulitaka ni ofisi ameacha, lakini knowledge ile ako naye tunahitaji sisi.
Umekuwa wa msaada kwa Uthiru family.
Ile mambo mnamuita Njogu, lakini haitwi Njogu, anaitwa chairman, amefanya tumeshindwa hata kusema.
Is one of the finest OCS that I've ever met. It is an honor that God have given you so that you go when you are healthy, alive, and the family are going to receive you when you are okay. I thank you and may God bless you very much.
Ũthiĩ wone wega, Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ kũu ũgũthiĩ mũciĩ na akũige matukũ maingĩ twenda ũndũ tũgakũria. Ngai akũrathime.
So ni mtu ambaye wakati tuko na issues, kwanza akili inakumbuka ni yeye.
Bwana Njogu, ukitaka kujua ulikuwa mtu mzuri, unaangalia umeguza hapa age bracket zote. Naona watoto wako, wasichana wako, vijana wako, wazee wako na hata jeshi iko. Kanati ya jeshi. Sasa ukaona sherehe ya mtu iko mpaka na jeshi na imetulia pale, na unajua saa zingine hii kazi yenyu inakuwa haielewani sana na jeshi. Ukaona mnaelewana na hawa vijana mpaka wanakuja sherehe yako, ujue ulikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo sisi tuna kucelebrate, especially mimi kama MCA wako, hiyo wakati ambayo tumefanya service na wewe imekuwa mzuri. You can testify that OCS alikuwa almost in every scene. Especially mimi nitakukumbuka na saa ile tulikuwa na janga especially za moto. Every time tukiambiwa kuna moto, within the first 10 minutes ulikuwa tayari uko hapo na umeanza kusaidia watu.
Jeshi kujeni, jeshi kujeni, jeshi kujeni. Wewe, wewe. Jeshi tupange laini nyuma ya mdosi hapo. Hapo. Ndio hizo.
Shujaa huyu alikuwa ameafikia kitengo cha afisa mkuu wa kituo kabla ya kustaafu kwake na alikuwa akiamuru katika kituo cha Uthiru Gichagi.
Thank you very much. Kweli iko moto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Naona watu wako sawa. Haya.
Kwa majina naitwa Isaac Mwangi Njogu. Hiyo ndio majina yangu kamili na yale iko kwa kitambulisho. Ya kwanza, siwezi sahau watu wa Uthiru. Naanza pale. Watu wa Uthiru, hata iko mwingine hakuja niambia, hebu hiyo watu kulingana na vile mlikaa nao na nilisikia, waambie Mungu awabariki. Alafu iko kitu moja ningewaomba. Ukiona mtu amekuja kwako, usibrush hiyo mtu. Jiulize kwa nini amekuja na ana nini. Na ujue ya kwamba Mungu ataweza kuja na njia ingine ya kukusaidia, iwe ni ya hiyo mtu. Therefore, muendelee hapo hapo na mshikane na OCS ndio area yenu ikae vizuri. Jeshi ya Uthiru vile wako ni watu ya maana sana, lakini watu hawajui how do you invest kutoka kwa hiyo watu jeshi. Wewe unaambiwa iko jeshi moja anafanya makosa ABCD, sijui ako na kabangi, sijui nini. Wewe muite muongee, mtengeneze, mwambie hapo unapita vibaya, pita hii. Hakuna soko haina wazimu. Ati useme ati utakwenda kwa kijiji fulani upate hakuna bangi, hakuna. Mpaka tuwe na kidogo ile ya kufanya tuwe fahamu, tujue Mungu wako, si ni kweli? Na hii watoto mkiharibu ruru tiahuka Aciari ĩtũ tiahukia ruru, reke tumacokanĩrĩrie ciana nĩ citũ, tucire haha nĩ ũrahĩtia, na ona mũndũ agĩkorwo arĩ kĩonje nderagwo wĩ kĩonje, mwĩre haha nĩ ũrathua, tageria kũrũnga kũgũrũ, so that tucokanĩrie tuthondeke Uthiru witũ. Na nikienda hiyo group yenu sitoki, ndĩrenda kuona mũcene ũrĩa mũrarĩa nĩguo tũgateithanagia, tũkaria harĩa ngũhota ngahota, harĩa ngwenda kũmũria kĩũria ngoria. Nĩ mwetĩkĩra? Na gũkũ nĩ ndĩũkaga tũgacemania tũkaranĩria. Ti atĩ ndoka gũka kuona OCS peke yake, ona inyuĩ ngoka kũmuona, tondũ tũratumire ndũgũ, ĩtiguo? Therefore, thank you very much wananchi.
Nataka niwape business community dakika moja. Kifagio mko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivyo. Ai, hawa watu wamefurahi. Hata pande hiyo hawajafurahi. Wamefurahi, nione mkono hivi. Na hapa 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 wanasema aje? Wamefurahi. Ai, na jeshi mwekwa. Ah, yeni. Ithuĩ nĩ gũcokia tũcoketie ngatho mũno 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 ta anake. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ona MCA haha. Nĩ gũkorwo ũyũ mũthuri mũrona akoretwo e baba witũ. Na ithuĩ ta anake nĩ wakĩmenya tũkuaga takataka kũrĩa mitaani mitaani. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, nĩ baba witũ, tondũ angĩakorire ngari nĩ ĩkuamĩte na nĩ gũtukire, ndangĩahĩtũkire, nĩ angĩamũmũrĩkĩire, na angĩkorwo nĩ gũcukuma mũrenda gũcukuma rori ĩyo rume rĩ, nĩ ekũmũteithia. Mũhũrĩrei karũhĩ. Na nĩkĩo njugire niĩ ta Kĩbagio na njeci yakwa, angĩkorwo mũthuri nĩetana oiga rĩu ndĩrenda kũhurũka ũhoro wa gũkua mũnyamũ ũyũ, nĩ wega na niĩ ndĩkinyie hau ndĩmwĩre nĩ njũĩ ũrathiaga na mũnyamũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũrora ithuĩ, gũtũrora gũtũrora gũtũrangĩra. No rĩu wakinya mũciĩ rĩ, nĩ ndĩramenya bado nĩ ũrĩpointaga harĩa ũguo na mũkwanjũ pale, una point pale na mkwanjo unasema hapa kutengenezwe, hapa kutengenezwe. Ndio maana nikasema nitafika siku ya leo nimnunulie ile kitu inaitwa mbokora. MC anajua mbokora ni nini? Ya kupointi pahali anasema hapa kutengenezwe, pale kukatwe bezi mzuri. Hiyo ndio kazi tumemwachia, si ndio? Na OCS ukienda Usizime simu, tunakuhitaji sana. Ndio pahali pote tunataka kukuongeleza, tunakuongeleza, tunakuuliza na ikifika hapa tunasemanga aje? Si hapo ni pamoja? Nikikaribisha jezi yangu dakika moja ikuje tununulie baba yetu Bokora. Ujijengea kawimbo kadogo, unajua vijana wa kuchangamuka.
Sana, asante sana. Asante sana mzee Arthur, tafadhali. Mzee Arthur, your 3 minutes of fame kindly. Njoo utupatie mawaidha machache, dakika 3 tumalize hapo. Tafadhali.
Yule yuko na zawadi ya our guest of honor aweze kumkabidhi tafadhali. Members of Inspectorate pia wanapeana on individual capacity. Nashukuru sana Bwana MCA kwa kazi ambayo unatufanyia, tunakutambua sana sana sana.
Lete.
Haya, iko sawa. Asante, Mungu awabariki. Asante.
There are two of them. The other one has his picture well placed over there. So we want to take time. This symbolizes the love we have for him, the number of years he has served in the service. Kata, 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 usiogope, kata, usiogope, kata, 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 usiogope.
Tumeshuhudia bidii yako yote hatimaye ikizaa matunda. Kwa kuwa sasa umestaafu, tunatumai na kuomba utakuwa na wakati wa yote uliyoyapanga. Hongera kwa kustaafu kwako na ufurahie ulimwengu wa uwezekano ulio mbele yako.